Zanzibar. Mimi Azam naenda kumfumua hata amini kwa mwaka huu kama Yanga atacheza mpira huu mechi ya Zanzibar, lakini hapa nitamfunga, lakini kwa idadi ndogo tu ya magoli, inaweza ikawa 1-0.
Young Africans akili yake ipo kule Zanzibar.
Ligi kuu. Akili ya Dar es Salaam Young Africa ni ligi kuu, akili imeenea hapo. Tuzungumzie kimpira, ila katika Azam Federation Azam atapokuja ndio nitapokuwa nimempokea, ila ligi kuu sitomwacha kwa aina yoyote tena, namfunga mapema tu.
Africans wanafanikiwa kuondoka na alama zote tatu muhimu, wanarudi kileleni wakiwa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara. Nipo na Chosa. Chosa, uko vizuri?
Bwana, niko poa kidogo.
Hatimaye mmerejea katika nafasi yenu.
Tuliwapisha kwa muda, wamesogea, tumerudi kwa nafasi yetu.
Ndio.
Kinachoangaliwa sasa hivi wenyewe wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Ndio.
Ila naona kuna baadhi ya mashabiki wanazitaka pointi za Zanzibar. Sasa sijui pointi gani. Inabidi tuwaulize pointi gani za Zanzibar kwa sababu matokeo yameisha dakika 90 ni 1-1.
Ndio.
Sasa wanasema mechi ile tuna pointi zetu mbili za kuongezea huko. Kwa hiyo inabidi watuambie ni pointi gani. Ila sisi tunasema hao washinde zao, sisi tushinde zetu. Mwisho wa ligi tuone matokeo yanamuaje.
Ndio. Pacome Zouzoua siku hii ya leo anafunga goli la kuongoza na kama anajitoa nuksi kwa muda.
Pacome sio kama anajitoa nuksi. Pacome yani sasa hivi hayupo katika emotion ya ufungaji. Ila anapopata nafasi anazitumia. Anazitumiaga sana nafasi ila anashindwa tu kuclaw. Kwa hiyo mimi namzungumzia Pacome, yani sio kama kabadilika leo, hamna, mchezaji wake ni ule ule. Ila kaenda vizuri katika timing, beki kaja, kasogea, kaona hapa nikitoa pasi au nikisogea nitachelewa, bora nipige. Kapiga kweli, imeingia wavuni. Sio na Yanga tunafurahi huko tulipo. Yes.
Mwalimu Morini siku hii ya leo amefanya mabadiliko ndani ya kikosi chake. Katika safu yake ya ushambuliaji tumeweza kumuona Depu akianza na akihakikishia Young Africans ushindi bao la pili. Prince Dube akaingia katika kipindi cha pili. Leo mwalimu ameanza na Depu, umeona tofauti gani?
Utofauti mimi sijauona, ila Dube kapumzika kwa sababu tuna mechi tafu. Na mimi na time mwandishi, unajua sisi tarehe 21 tunacheza na wapinzani wetu. Kwa sababu si mpinzani wetu sasa hivi ni yule mlambalamba ile ice cream Azam. Simba sasa hivi kabakia ni mtani tu, ana jambo kwetu. Kwa hiyo lazima mwalimu acheze na alama za nyakati. Tunaenda kwenye mechi gani? Tunatakiwa tukafanye nini? Kwa hiyo anaangalia mchezaji muhimu yule mbele anapumzisha. Ndio maana akamuingiza dakika kadhaa akapata mazoezi kidogo akajiweke sawa mwili wake. Lakini tuna mechi tafu, ndio maana Dube kapumzika. Lakini Depu hamna cha kuongeza ndani ya mechi. Hakuna cha kuongeza kwa sababu mpira umekuja kweli kakua tumefurahi, lakini mpira wake ni ule ule. Bado hajafikia nyanya za Dube bado. Ila tumepata matokeo tunafurahi.
Depu atasubiri sana mbele ya
Atasubiri kwa Dube. Depu kwa Dube atasubiri sana. Yaani bado nampa big up Dube. Kwa vyovyote vile itakavyotokea. Labda tuangalie kwa msimu ujao kama ataendelea kubakia, viongozi watamhitaji sawa, ila mimi binafsi yangu kama tunahitaji tufike mbali katika mashindano ya aina yote yatakayokuja mbele yetu.
Ndio.
Depu atufai, atusubiri. Apatikane striker kumsaidia Dube.
Ndio.
Ili Yanga isonge mbele zaidi.
Kipindi cha kwanza Young Africans mlionekana kustruggle kupata matokeo mbele ya Fountain Gate. Unadhani ni nini kilipelekea?
Yanga hatuja struggle. Yaani ule mfumo uliochezwa leo, mfumo wa kurelax. Sisi tuko na uhakika leo lazima pointi tatu tupate. Tunachezaje? Tuangalie miguu yetu isumie. Kwa sababu tuna mechi mbili double double, alafu zote tunacheza na mtu mmoja. Alafu hiyo mechi watani wetu ndio wanasubiria mechi hizo zo mbili. Mechi ya FA na mechi ya ligi. Ili sisi tupoteze watucheke zaidi. Kwa hiyo mwalimu kaambiwa na bodi ile ya benchi la ufundi, hii mechi tunakwenda matokeo ni lazima tunapata kutokana na nafasi ya wachezaji wetu walivyokuwa nazo. Kwa hiyo twende tukacheze tupate matokeo, sio tukacheze tuonekane sisi tunacheza. Kuna mechi ya kucheza unaangalia unaingia deep, na kuna mechi unacheza kurelax ili upate matokeo. Tumeingia tumepata matokeo, tunashukuru wachezaji wetu wapo sawa, tunangoja mechi ijayo.
Young Africans ina pressure kwa sasa ya matokeo.
Pressure matokeo kwa sasa, kwa mimi binafsi yangu pressure matokeo ipo. Kwa sababu sisi mechi yetu hatuchezi sisi peke yetu. Na watani vile vile wapo nyuma yetu. Wanawaongezea nguvu wale wapinzani wetu tunakutana nao katika ile mechi husika. Kwa hiyo lazima tuwe na pressure matokeo, lakini tunaangalia matokeo tunapata kipindi gani, tunaangalia timu gani tunakutana. Ndio maana watu wanasema ukiumwa malaria basi utapewa dawa Panado tu. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja ndio anapopewa wingi wa dawa. Sisi tunaangalia tumekutana na nani. Fountain Gate sisi ni wa kwetu wakati wote kutokana na quality ya wachezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tunaamua muda gani tufanye. Ndio maana kipindi cha kwanza tumecheza tumerelax, kipindi cha pili tumehitaji matokeo tupata matokeo tukaanza kurelax tena. Hatuna pressure katika hilo. Yes.
Mbio za ubingwa kwa hivi sasa mnazizungumziaje? Maana matumaini yamekuwa ni makubwa kweli kweli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiwasikiliza shabiki mmoja mmoja, bado wana matumaini kwamba msimu huu wana chochote kitu cha kupigania.
Simba wanachoangalia ni kupoteza mechi kwa Yanga, na Yanga kupoteza kwake si sare. Wanachotaka Simba, Yanga afungwe, kwa sababu hata kama tukitoa sare na wao wadogo zao, Ila hatuombei tutokee sare, sisi tunataka tubute zote zilizobakia za mechi tatu. Lakini kama hao Simba tunataka Yanga apoteze ili hao wakae juu, na sisi hatuna muda kumsubirisha mtu atuweke juu. Idadi ya magoli ipo juu, idadi ya pointi ipo juu. Kwa hiyo Simba anasema mwaka huu atusubiri, wangoje mwakani, na sio mwakani. Simba tutawapa nafasi ya kuchukua ubingwa baada ya Mama Samia kutoka Ikulu. Hiyo ndio nafasi ya Simba kuipata ubingwa. Mama Samia akibakia kuwa Ikulu bado tutaendelea kuchukua kwa sababu tunamheshimisha kwa kadri ya uwezo wetu, tunamheshimisha Mama Samia. Kwa hiyo Simba atusubiri Mama Samia akimaliza muda wake wa uongozi, tuachie na hao wapate hata mwaka mmoja, sisi tutaendelea. Ila ili kombe hili tangu lianzishwe Simba watalisikia kwenye jina, labda waombe jina libadilishwe. Kwa jina hili Simba watasikia kwenye ndoto.
Naenda katika nusu fainali dhidi ya Azam FC pale Mwanza. Namna ambavyo tunakitazama kikosi cha Azam FC kwa hivi sasa chini ya kocha Ibenge, mnaenda kukutana nao katika hatua ya mtoano. Watani zenu wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba wanakuambia msiwakimbie, mkutane katika hatua ya fainali. Inaenda kuwa ni nusu fainali ya namna gani haswa? Kimsikiliza mtani anakuambia yeye anakutaka naenda kucheza kule na Coastal Union.
Mimi nasemaje? Kwa sababu naanza mimi siwezi kuwakimbia Simba. Ila mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90 na mimi ninachokwenda kufanya pale naenda kutafuta uwezo wa kusonga mbele kucheza hatua ya fainali. Nawaambia Simba yeye asija kakata maini baada ya kuna mimi nimeingia. Aje kama nitavyokwenda mimi. Mimi Azamu nakanda goli mbili safi kabisa. Napiga mbili safi kabisa Azamu.
Jeuri hiyo ya kumkanda Azam unaitolea wapi?
Jeuri ninayo kwa sababu leo tulifanya motion ya kupumzisha wachezaji kutumia kutoa jasho kubwa. Ile jasho letu tunaenda kulitoa mechi hiyo. Hii tumfunge Azam. Tunamwomba na Simba naye aje. Kama sisi tunakwenda naye aje. Kwa hiyo sisi hatuwezi kujivunja tukiwa tunaanza kucheza sisi. Tungemaliza tungeweza kusema tunamkimbia sasa, lakini tunaanza sisi tunakwenda na Simba tunahitaji waje. Sisi Azam tunapiga goli mbili kwenye ligi huko na tunaenda tunapiga tena goli mbili. Hapo tunaambia Simba unataka wapi? Akitaka finali aje. Huko kwenye ligi mimi najua nishamaliza. Kwenye ligi mimi nishamaliza. Sina mtu wa kunifunga hadi namaliza ligi sasa hivi sina. Simba naomba dua mimi nifungwe na simuoni mtu wa kunifunga mbele mechi zangu. Mimi nibakia na watu watatu afu kwangu mimi wote laini. Wepesi.
Una Azam, una JKT na TRA.
Naanza na TRA. Nakuja naanza na Azam, nakuja TRA namaliza na JKT. Simuoni mtu akunisumbua. Wachezaji wangu wana sifa zote.
Kwa Yanga hii humuoni mtu yoyote wa kukuzuia mbele?
Sio kwa Yanga hii, kwa mechi zilizobaki. Nazungumzia mechi zilizobakia. Yanga yangu mimi sasa hivi imeruzi. Imepungua uwezo kutokana na wachezaji wamechoka mechi nyingi. Ila katika mechi zilizobakia Simba wanasubirie. Azam mimi napiga mbili, kinachobwedo wale TRA mimi napiga tatu, naenda kumalizia JKT napiga goli moja, tunachukua kombe langu narudi nao nyumbani. Nimemaliza biashara. Simba ataangalia achezeje mechi zake ili mimi anitoe pale juu. Atafute mbinu za kunitoa pale juu, lakini nasema kila mtu ashinde mechi zake kama anavyotaka wao, lakini mimi bado nitaitwa bingwa, bingwa zaidi ya mabingwa Tanzania hii.
Humuoni mnyama Simba akiambulia chochote kitu msimu huu?
Simba atavaa medali. Medali atazivaa Simba kwa sababu atacheza na mimi finali. Kama atakuja na mimi namwambia aje ili na yeye ambulie medali. Maana kombe kulipata ni ngumu. Ila medali mimi naomba aje kuvaa na yeye aonyeshe msimu huu na yeye medali kavaa. Ila kwa ubingwa sahau. Ubingwa wa Simba mimi naahidi tena Simba atapata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya Mama Samia kumaliza majukumu yake ya kuiongoza nchi ya Tanzania. Kinyume cha hapo Simba atasubiri sana.
Hana cha kuambulia.
Hana cha kuambulia Simba. Ila kwenye FA medali anaweza kupata. Tena sijivunje, aje. Tushindane pale, apatikane mshindi ambaye ndio mimi Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye atashika nafasi ya pili kwa kuvaa medali.